Kipimo chako tukiona. Tanzania oye, ajisemea Magufuli. Kuna swali unataka kuniuliza?
Labda kama wewe kuna kitu chochote labda.
Maswali hayakosi ya kuuliza, lakini labda wewe unalo. Hii ulipima jana saa ngapi?
Jana nilivyotoka hapa ilikuwa ni
Na kipimo chochote cha HIV ni dakika 15. Ukikaa nacho zaidi ya dakika 15 mpaka 20, majibu inakuwa sio yenyewe.
hiyo nilipima, yani ilisoma muda huo, haikukaa sana, yani mstari wa kwanza uliwahi kuonekana kabla hata huo mwingine.
Leo tizama hichi chako, njoo tizame damu yako. Ilisoma dakika moja umesema eh? Sasa hivi tuna dakika 1 na sekondi kadhaa 30 bado haijachora. Sasa tuamini kipi na damu yote ni ya kwako?
Kwa kweli hata sielewi
Mnapenda vya bure.
kwa nini,
Kwa nini? Si ndio tabia ya Watanzania. Hawafuatilii vitu, baadaye hodari kulalamika. Hii swali langu moja tu kwako, tuamini kipimo kipi na damu ni ya kwako? Sina swali lingine zaidi ya hilo.
kwa sababu nimepima mara nyingi sana, yaani ishu imetokea mwezi wa tatu.
Swali langu ni hivi, tuamini kipimo kipi? Ama wengine mia ya nusu. Swali ni moja tu nakuuliza, tuamini kipimo kipi?
Mwenyewe yaani mwenyewe hapa sielewi.
Kasome kwanza vipimo, ukishaelewa utakuja kuniambia kipi unaamini. Eti
Ninafuatilia video zako, unasema
awe kasome kwanza vipimo.
kabla mtu hajapima aangalie expire date ya kwenye hiyo nanili na kwenye karatasi ile.
Na hivi vipimo ulivyopima dada yangu, boksi lake inauzwa shilingi ngapi?
5,000.
Yaani vyote vile kwenye boksi moja inauzwa shilingi ngapi?
Sijajua, nimenunua kimoja.
Sasa mimi nakufundisha kitu kimoja. Kanunue boksi zima,
Ndio.
alafu weka damu yako hiyo, wala usiweke ya kuku. Alafu tizama majibu yanayotoka yote kwenye vipimo vyote. Hiyo itakusaidia kidogo kuweza kuanza kuona mwelekeo wa maisha yako ukoje. Kiswahili unakielewa?
Ndio.
Haya, tusubiri second itimie dakika 4 at least tutaweza kupata picha. Vipimo kama uvifati dada yangu utachanganyikiwa. Kama utulizi akili ukavisoma ukavielewa, utajipa pressure ambayo haipo. Na kama una akili kuambiwa tu mtu anakupima wewe positive, utachanganyikiwa sana. Jaribu kutulia nyumbani, kusoma kitu kwa utulivu. Ukiona uelewi unamtafuta msiri wako unamuuliza, ndio uchukue maamuzi. Usipime pime tu. Leo tumetumia siku ngapi?
Siku 7, 8, jana ilikuwa 8 ambayo nilikuja.
7. Jana ilikuwa 8.
Ndio.
Haya, sasa katumie hizi siku zingine 7, alafu uje tupime, sawa?